Kwake kesho yeye ndo mwenye jambo. Hassan Mwakinyo, hongera kwanza kwa kuwepo hapa.
Mchezo wa masumbwi ni miongoni mwa michezo ambayo inafuatiliwa zaidi na watu wengi duniani. Na mchezo huu wa masumbwi ni mchezo ambao mabondia wake huwa wanakuwa wana zile mbwembwe za kutambiana kabla ya kupanda kwenye jukwaa ambalo ndilo wanaenda kupigana. Na mchezo huu huwakutanisha mabondia siku moja kabla ya mchezo, kwa maana ya kwamba wanapima uzito kuhakikisha kwamba hawapishani sana, na huu mchezo huwa unahusisha majigambo baina ya mpinzani na mpinzani. Hapa Tanzania pia tumebarikiwa kuwa na baadhi ya wapiganaji ambao ni wakubwa na wanafanya vizuri sana ndani ya nchi, lakini pamoja na nje ya mipaka ya nchi, kwa maana ya kwamba wanafanya vizuri mpaka Afrika ya Mashariki, lakini sio Afrika Mashariki peke yake, wanaenda mpaka Afrika ya Kusini, lakini wanaenda mpaka Afrika ya Magharibi, nikiwa nazungumzia nchi za Ghana pamoja na Nigeria. Naweza nikasema Tanzania pia imebarikiwa, lakini leo nataka tumzungumze huyu bondia ambaye kwa sasa hivi huwezi acha kumzungumza ama kumtaja katika mabondia wale 10 bora barani Afrika ambao wanafanya vizuri sana kwenye mchezo huu wa masumbwi. Wahenga walisema hivyo zamani, lakini vijana mtaani wanaita mchezo wa ndondi, mchezo wa kuzichapa zichapa zichapike. Huu ni mchezo ambao pia unapendwa na vijana wengi. Mimi leo niko na Hassan Mwakinyo ambaye kwa haraka haraka hata ukiwa umelala usingizini, wakikuamsha wakakuuliza kwamba ni nani ni bondia bora kwa sasa hivi, huwezi kuacha kumzungumza Hassan Mwakinyo. Ni kwamba katika jiji la mchezo la Dar es Salaam, Hassan Mwakinyo halikuwa jina linaloangaziwa kwa mafanikio yake makubwa katika ulingo wa ngumi. Alikuwa bondia aliyejizatiti na mwenye kujitolea kwa kila pambano lake analokuwa anapambana. Jumatano asubuhi, machweo ya mbingu yalionyesha mabadiliko yaliyokuwa njiani. Simu iliyopokelewa ilikuwa na taarifa ambazo ziligeuza maisha yake ya muda mrefu. Mpinzani wake alikuwa amepata majeraha yaliyomfanya ashindwe kushiriki pambano kama mshiriki mchezo wa ngumi. Mwakinyo alijua vizuri kwamba majeraha ni sehemu ya mchezo, lakini alikuwa na wasiwasi kuhusu ukweli nyuma ya hili. Alivuta pumzi ndefu na kujitafakari. Alikuwa na hamu ya kuendeleza kazi yake ya mchezo, lakini aliwaamini maadili yake zaidi. Haikuwa rahisi kwa Mwakinyo kukubaliana na mabadiliko haya ghafla, lakini alisimama imara kwa maamuzi yake. Ni jambo la busara ambalo alilifanya, na mchezo wa ngumi inahitaji uwe na busara katika maamuzi ambayo unayafanya. Unaweza ukaletewa jambo ukalijibu tofauti na ukaonekana hauna nidhamu. Hapa Mwakinyo naweza kusema alifaulu. Mwakinyo akaamua kufanya heshima kwa jina lake, kwa wapenzi wake wa ngumi na kwa mchezo wenyewe. Alifanya hivyo kwa maana ya kwamba alitaka kuweka heshima, hakutaka kuonyesha dharau. Aliwasiliana na watu akieleza wazi wazi msimamo wake: nipo tayari kupigana, lakini sitaki kushiriki katika pambano lililojaa udanganyifu, alisema kwa ujasiri. Mwakinyo alishukuru mashabiki wake kwa upendo wao wa dhati, huku akimwelekea promota. Aliwataka kuchukua hatua sahihi, muda wa kufanya maamuzi ni leo, alisisitiza. Ujasiri na ukweli wa Hassan Mwakinyo vilimuimarisha katika kipindi hiki kigumu. Alikuwa tayari kwa chochote kile kingine kilichokuwa mbele yake. Maisha ya bondia yalikuwa kama ngumi zake, unavyopokea na kurejesha. Huyu ndiyo Hassan Mwakinyo.
Baada ya kukataa pambano la ngumi lililojaa udanganyifu, amewaelekeza mapromota